Tanzania ni miongoni mwa mataifa machache duniani ambayo kwa kipindi cha zaidi ya miongo mitano tangu ijipatie uhuru wake imejijengea heshima kubwa kutokana na misingi imara ya diplomasia za kigeni. Ndani ya siku 365 za serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli zimeendelea kudhihirisha dhamira hiyo njema ya serikali ya kuendelea kukuza diplomasia chanya na mataifa mengine. Hatua hiyo imeonekana kuwa kivutio kwa baadhi ya viongozi kutoka nchi za kigeni ambao baada ya kuvutiwa na sera za serikali ya awamu ya tano kwenye nyakati tofauti wameamua kuitembelea Tanzania kama ishara ya kuonyesha kukua kwa diplomasia ya Tanzania.
Katika kipindi cha mwaka mmoja tumeshuhudia wakuu wa nchi mbili kutoka Asia wakifanya ziara nchini kwetu. Rais wa Vietnam alifanya ziara nchini Tanzania ndani ya mwaka mmoja. Waziri Mkuu wa India naye alifanya ziara nchini kwetu katika kipindi hiki. Lakini mbali na viongozi hao, viongozi wa mataifa mengine ya China, Malaysia, Japan wametuma wajumbe wao maalum ambao walitembelea nchi yetu na kupata fursa ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wote hawa viongozi wakuu waliokuja na wajumbe wao maalum hawakuja bure. Ujio wao umedumisha mahusiano, lakini pia umefungua fursa mpya za uchumi, umefungua fursa za misaada katika nyanja mbalimbali. Pengine nielezee kwa ufupi mifano ya faida tulizopata kutokana na ujio wa hawa wageni. Katika sekta ya maji, wakati wa ziara ya Waziri Mkuu wa India, katika mazungumzo yake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, India imeelezea utayari wake kutupatia dola za Kimarekani milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi 17 ya maji katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Na miradi hii ipo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, moja ya ahadi zilizotolewa na chama tawala katika kuwaletea wananchi maji imetajwa vizuri. Kwa hiyo India wako tayari kutusaidia. Kwa hiyo tunatarajia hatua za kupata huu mkopo zikikamilika, miradi itaanza kwa ajili ya maji katika miji ya Muheza, Wanging'ombe, Makambako, Kasulu, Makonde, Songea, Geita, Kilwa Masoko, Handeni, Chunya, Mugumu, Njombe, Manyoni, Sikonge. Hii miji yote hii, Lujewa na Kasulu, ni itatarajiwa kupata maji ya uhakika kutokana na fedha hizi kutoka serikali ya India. Lakini ukiachilia sekta ya maji, faida nyingine zipo kwenye sekta ya kilimo. Nadhani mtakumbuka moja ya matokeo ya ziara ya Waziri Mkuu wa India ni India kuamua kufungua soko lake kwa bidhaa za mazao ya jamii ya kunde kwa Tanzania. Serikali ya India wameelezea utayari wao kununua bidhaa hizo moja kwa moja kutoka kwa wakulima wa Tanzania kupitia vyombo vya serikali ili kuepuka madalali ambao mara nyingi wamekuwa wakiwaumiza wakulima wetu. Hii ni fursa muhimu na ni fursa kubwa ambayo itawasaidia wakulima wa Tanzania ambao wamekuwa wakilaliwa na madalali. Sasa haya mazao ya jamii ya kunde yanaota kwenye miji mbalimbali nchini kwetu: Iringa, Njombe, Morogoro, Katavi, Manyara, Arusha, Tanga, kote huko mazao haya Lindi, Mtwara, Pwani yanamea. Kwa hiyo ni fursa kwa wakulima wa Tanzania kulima kwa wingi na wana soko la uhakika. India kwa mwaka wanatumia tani milioni 22 na wana deficit ya kama tani milioni 5 ambazo wanategemea wazipate kutoka kwenye nchi rafiki, Tanzania ikiwemo. Kwa hiyo ni fursa ambayo imetokana na ziara ya Waziri Mkuu wa India.
Mbali na sekta ya kilimo, sekta nyingine ambayo imenufaika ni sekta ya viwanda. Kama wanavyofahamu, China imeichagua nchi yetu kuwa miongoni mwa nchi 4 ambazo zinapewa kipaumbele katika kupokea viwanda kutoka China. Na hii imetokana na juhudi za serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli ya kuweka mkazo kwenye viwanda. Kwa hiyo tunatarajia kupokea viwanda vipatavyo 1000 kutoka China, na tayari majimbo ya China yameshaanza kutuma delegation zao hapa nchini kwa ajili ya kuzungumza na viongozi wa serikali kuona ni maeneo gani watawekeza kwenye viwanda vyao. Na kazi kubwa ya ushawishi wawekeze wapi, waende wapi, inafanywa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Mara kadhaa Mheshimiwa Rais amekuwa akikutana na delegations hizi, akiwapa assurance, akiwapa kwamba waje wawekeze na wawekezaji wao ni salama, na tutahakikisha kwamba malengo yao yanatimia, of course kwa faida ya pande zote mbili. Kwa hiyo hii ni eneo mojawapo ambalo serikali imefanikiwa. Na mbali na hayo, eneo lingine ni kwenye diplomasia. Katika ndani ya mwaka mmoja, Tanzania imekuwa ikitambulika kutokana na juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya 5, imekuwa ikitambulika kama mshirika wa kutumainiwa. Kwa mfano, nchi ya Korea ya Kusini imeichagua Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 3 ambazo zitapata misaada, uwekezaji na viwanda kutoka Korea ndani ya kipindi cha miaka 5. Na mwezi uliopita tu tumeweza kukubaliana watatupatia dola za Kimarekani milioni 300 ambazo zitasaidia miradi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mradi wa kujenga miundombinu ya maji taka kwa jiji la Dar es Salaam. Unajua jiji la Dar es Salaam lilikuwa kubwa na kuna changamoto ya maji machafu, jinsi ya kuyasafirisha kuelekea baharini. So mradi huu mkubwa wa karibia dola za Kimarekani milioni 100 utatekelezwa na serikali ya Korea. Lakini pia katika chini ya maelewano haya watatujengea miundombinu ya kusafirisha umeme kutoka Mbeya kwenda Nyakanazi, transmission line. Mbali na hayo watajenga industrial park ya IT ya mambo ya TEHAMA kule Bagamoyo. Lakini pia watajenga kiwanda kwa ajili ya kuprocess vyakula kwa mkoani Pwani. Na watajenga pia joshi la mifugo la kisasa kabisa ambalo litawezesha vyakula vya nyama kuwa processed katika hali ya usafi na kuwaweza kupelekwa kwenye soko la nje ya nchi. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo hatuwezi tukayabeza hata kidogo.
Idara ya Ushirikiano wa Kimataifa imefanya mambo mengi, kuratibu mikutano mbalimbali na kusimamia chaguzi mbalimbali ambazo Tanzania imeshiriki. Jambo kubwa la kwanza ambalo idara imefanya ni kuweza kuifanya Tanzania ikachaguliwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujenga jengo litakalohifadhi kumbukumbu za iliyokuwa mahakama ya kimbari ya Rwanda Arusha. Jengo hili linajengwa kwenye eneo la ekari 5 pale Lakilaki Arusha, na tayari majengo yako kwenye hatua za mwisho kukamilika. Majengo haya yanagharimu dola za Kimarekani milioni 8.8 zinatolewa na Umoja wa Mataifa zote. Kuna majengo matatu ambayo moja ni kwa ajili ya kuendesha kesi zilizobaki, ni la mahakama. La pili ni la utawala, na la tatu wanajenga library ya kisasa Afrika Mashariki yote. Kwa hiyo hilo ni fanikio kubwa ambalo tumelipata kama idara. Fanikio la pili kubwa, idara ilishiriki katika mchakato wa kuanzisha mpango mpya wa ushirikiano kati ya Umoja wa Mataifa, wadau wa maendeleo na serikali ya Tanzania yenyewe. Mpango huu unatekelezwa kuanzia 2016 mpaka 2021 kwa jumla ya dola za Marekani bilioni 1.3.
Mpango huu ni mkubwa kwa sababu ndio mpango sasa unaoifanya taasisi za Umoja wa Mataifa hapa nchini zifanye kazi kwa pamoja, na umechukua mipango mingine, hasa mipango ya nchi ya maendeleo. Moja, mpango wa maendeleo wa taifa 2025, mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 na mipango mingine yote, mkuza wa Zanzibar, yote imeingizwa kwa pamoja. Kwa hilo nalo ni fanikio lingine ambalo idara inajivunia. Fanikio lingine, nchi ilikuwa imeomba kupewa mkopo wa masharti nafuu kupitia mfuko wa maendeleo wa kilimo wa dunia IFAD. Kwa miaka miwili mfululizo tulikataliwa kwa sababu wadau wa maendeleo walikuwa wataki tupewe pesa. Idara kwa ushirikiano na ubalozi wetu Italy ilifanya kila liwezekanalo ili ile fedha kupatikana, jumla ya dola za Marekani 136.5 milioni kwa ajili ya kusaidia wakulima wadogo wadogo wa kilimo cha miwa. Na hii fedha ilipitishwa kwenye baraza la mfuko huo wa kilimo wa maendeleo wa dunia mwaka huu. Mambo mengine ambayo tumefanya ambayo utaona yana fedha moja kwa moja ni mfano swala la wakimbizi. Swala la wakimbizi Tanzania tumepiga kelele sisi kupitia na Wizara ya Mambo ya Ndani, ambapo Umoja wa Mataifa umetoa jumla ya shilingi milioni 11 kwa ajili ya kusaidia wakimbizi wa Burundi waliokimbia machafuko nchini mwao. Hizi zilikuwa jitihada za foreign na mambo ya ndani katika kuhakikisha hizo pesa zinapatikana, lakini pia wameahidi kuendelea kuisaidia Tanzania. Jambo lingine kubwa ambalo tumefanya ni kuchaguliwa kwa Tanzania kwenye baraza la posta duniani. Imechaguliwa mwezi huu, na faida zinazopatikana kwa kuchaguliwa Tanzania, moja ni kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya mawasiliano. Lakini la pili, ukiwa mle ndani unachungulia mambo mengi. Unaweza kuona kuna fursa za kufundisha watu wako, kuna fursa za kupata vifaa, kuna fursa za kupata mikopo nafuu. Kwa hiyo kuchaguliwa kwa Tanzania kuingia kwenye lile baraza ni jitihada za Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Mawasiliano kushirikiana kwa pamoja kupitia idara ya ushirikiano wa kimataifa, tumefanikiwa kuingia kule. Pia Tanzania ilitoa Mheshimiwa Makamu wa Rais kuwa mmoja wa jopo la ngazi ya juu la Umoja wa Mataifa katika kuangalia namna gani wanawake wanaweza kuwezeshwa kiuchumi. Jopo hili lilianzishwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Makamu wa Rais alichaguliwa, ambaye ni Mtanzania pekee aliyekuwa kule, na alileta mpaka kikao kimoja cha maandalizi hapa Tanzania. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo pia idara inajivunia, kwa sababu unapompata mtu kama Mheshimiwa Makamu wa Rais kuingia kwenye jopo la kimataifa linaloshauri kuhusu kuwezesha wanawake kiuchumi ni jambo jema, ni jambo kubwa, na hiyo ni sifa nyingine ambayo inaonyesha kabisa diplomasia ya uchumi kwa Tanzania inakuwa. Jambo lingine, tumeshiriki kwenye mikutano mbalimbali na hii mikutano inavutia wawekezaji. Moja, Mheshimiwa Mahiga alimwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye mkutano wa 71 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mkutano huu pamoja na mambo mengine kujadili changamoto za maendeleo duniani na Tanzania kupata fursa ya kuelezea namna inavyotekeleza mipango ya maendeleo na hasa maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Pia Mheshimiwa Mahiga alipata fursa ya kukutana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Sasa maneno aliyosema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa yana uzito mkubwa na ni faida kwa taifa. Moja, alisema anaishukuru sana Tanzania kwa kuchangia kuchaguliwa kwake kwa kura nyingi wakati anagombea, maana sasa anamaliza muda wake. Pili, alishukuru sana Tanzania kuwa nchi ya amani, lakini pia kuendelea kupigania amani kwenye nchi zinazotuzunguka. Alitaja Sudani ya Kusini, akataja Kongo na Burundi, na akaiomba Tanzania kuendelea kuweka jitihada zake kuhakikisha hizi nchi zinapata amani. La tatu ambalo Katibu Mkuu aliipongeza Tanzania ni kuendelea kutoa walinda amani duniani. Tunawalinda amani sehemu mbalimbali duniani, na alisifia sana kwamba Tanzania inatoa walinda amani wenye nidhamu, wenye kujituma, wenye uelewa. Sasa wakishiriki hao walinda amani kwenye hizi mission mbalimbali wanapata faida gani? Moja, wanapata kujifunza vifaa vya kisasa, lakini wanapata pia kuchanganyika na askari wa nchi nyingine na kujifunza mbinu za kisasa za kivita. Kwa hiyo ni baadhi ya faida ambazo kwa kipindi hiki kifupi cha kama mwaka mmoja hivi idara imeendelea kupigania na tumefanikiwa kupata hilo.
Idara yangu ya Mashariki ya Kati, moja ya majukumu yake makubwa Ni kuboresha, kuimarisha mahusiano kati ya Tanzania na hizi nchi za Mashariki ya Kati. Na tunaweza kusema kwamba mojawapo ya vipimo vikubwa za kukua au kuimarika kwa mahusiano kwanza ni kubadilishana kwa ziara za viongozi mbalimbali, lakini pia kusainiana mikataba, lakini pia aina ya misaada au mikopo nafuu ambayo tunaweza tukaipata kutoka kwenye eneo hili, ambalo utakuta eneo langu limebarikiwa kuwa na utajiri mkubwa wa mafuta na hivyo kuwa na mifuko mingi yenye fedha kama Abu Dhabi Fund, Kuwait Fund, Saudi Fund, Qatar Foundation na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mwaka huu nachoweza kusema kwamba kwa mfano katika mafanikio ambayo tumeyapata, kwanza ni kupata mkopo nafuu wa dola milioni 34 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kilomita 100, ya kilomita 51 kwa kiwango cha lami kuanzia Uvinza kwenda eneo linaitwa Ilunde. Huu ni mwendelezo wa ilipoishia barabara ya lami ya Uvinza Kidahwe. Kama unafahamu umuhimu wa miundombinu katika kurahisisha maisha na biashara katika eneo ambalo linahusika. Hiyo ni kwa upande wa Kuwait. Lakini pia tumeweza kupata mkopo nafuu wa dola milioni 13 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar, ambayo kwa kiasi kikubwa wanataka kuongeza vifaa tiba vya kisasa na kuongeza hadhi ya majengo ili kuhakikisha kwamba wenzetu wa Zanzibar wanakuwa na huduma ya tiba ya uhakika na ya kisasa. Kwa hayo pia ni mafanikio kwa upande wa eneo langu. Lakini pia tuliweza kupata ziara ya waziri wa mambo ya nchi za nje kutoka Saudi Arabia, Mheshimiwa Adel Al-Jubeir, ambaye alitembelea nchi yetu Machi 2016 na kuonana na Mheshimiwa Rais. Moja ya fursa ambazo zinapatikana baada ya ziara zake, kwanza ni mkopo nafuu wa dola milioni 20 ambazo zimetengwa na Saudi Export Fund kwa ajili ya kuwakopesha wafanyabiashara wadogo na wakati kwa ajili ya kuwawezesha kukuza mitaji yao na baadaye waweze kuzalisha bidhaa kwa ajili ya kuuza katika masoko ya Saudi Arabia. Lakini pia kwa kuzingatia mambo ya usalama, tumekubaliana na wenzetu wa Saudi Arabia kwamba watatupa fursa za masomo au kuhudhuria mafunzo ya muda mfupi kwa ajili ya watu wetu wa idara wanajihusisha na shughuli za kuimarisha usalama na kupambana na vitendo vya kigaidi katika eneo letu la nchi yetu pamoja na eneo la Afrika Mashariki. Lakini pia kwa upande wetu wa Qatar tumeweza kuzungumza nao, wametupatia ambulance 10 aina ya Mercedes Benz ambazo ni kwa ajili ya kukuza na kuimarisha huduma ya dharura katika hospitali zetu ambapo hizi ambulance zitapelekwa. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo pia tumeweza kuyapata kwa upande wa idara yangu. Lakini pia tuliweza kupata ugeni wa waziri wa biashara wa Omani ambaye alitembelea hapa mwezi April, lakini pia pamoja na kutembelea aliongoza ujumbe wa wafanyabiashara almost 90 ambao pia walihudhuria kongamano la biashara kati ya Tanzania na Oman, ambapo mojawapo ya vitu ambavyo matokeo ni nia ya serikali ya Omani kuwekeza katika kiwanda cha sukari cha Kagera ili kuimarisha uhusiano wake, uwezo wake wa kuzalisha kutoka tani 120 za sasa waweze kuzalisha tani 400, lakini pia kutanua wigo wa shughuli za uzalishaji wa kiwanda cha Kagera Sugar badala ya kuendelea na sukari tu, lakini katika yale ya mabaki yatokanayo na uzalishaji wa sukari waweze kuzalisha hamira ambayo tayari ina soko kule Omani na maeneo mengine ya Mashariki ya Kati, lakini pia kutumia yale yale mabaki yanayotokana na uzalishaji wa sukari kutengeneza spirit kwa ajili ya matumizi ya hospitali, lakini pia kuzalisha umeme megawati 150 mpaka 200 ambazo zitaingizwa katika gridi ya taifa, lakini pia kutatua tatizo la umeme pale kiwandani na kupunguza gharama za uendeshaji ambazo zinaongezwa kwa ajili ya gharama kubwa zitokanazo na matumizi ya umeme wa maji kutoka katika gridi ya taifa. Lakini pia tupo katika hatua za mwisho za kufanya maandalizi ya kufanya kongamano la biashara kati ya Tanzania na Israel, ambapo of course hili ni kongamano la tatu La kwanza lilifanyika hapa kwetu, na la pili lilifanyika Israel, la tatu litafanyika pia Israel, ambapo hii ni fursa ya kuelezea fursa ambazo sisi tunazo, lakini pia kuwavutia wawekezaji kutoka Israel ili waweze kunani, kwa sababu kwa mfano wenzetu wa Israel wako makini sana katika teknolojia ya maji, kilimo cha umwagiliaji na vitu kama hivyo, pamoja na ufugaji wa nyuki. Sasa ili kuweza kuchukua hazina walionayo, tupo katika hatua ya mwisho ya kukamilisha makubaliano ya maelewano ya ushirikiano katika utunzaji wa nyuki ili kuweza kuiongezea value asali yetu ambayo inatokana na nyuki ambao tunao wengi. Kwa hiyo haya naweza nikasema kwa upande wangu ndio mafanikio ambayo tumeweza kuyapata katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, ambapo tunaadhimisha maadhimisho ya mwaka mmoja wa kuja madarakani kwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Toka Mheshimiwa Rais aingie madarakani, kwanza kuna vitu tunaviita tume ya pamoja ushirikiano, ambayo hii ndio inakuza zaidi ushirikiano kati ya nchi yetu na nchi ambazo majirani zetu. Kwa hiyo tumeweza kufanya mikutano miwili ya muhimu sana, ambayo hii ndio huwa inatengeneza framework, ile muundo wa ushirikiano wa kibiashara. Kwa hiyo tumeweza kufanya hiyo na Zambia, vile vile tumeweza kufanya hiyo na Rwanda. Lakini unakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais baada ya kuingia madarakani aliamua kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Bandari hii kama unavyojua inazisaidia nchi nyingi zile ambazo tunaita landlocked. Kwanza kusini kuna Malawi, kuna Zambia, lakini upande wa magharibi ya Tanzania ziko nchi za Burundi, Rwanda na DRC. Sasa lakini baada ya kufanya maboresho hayo, Mheshimiwa Rais aliweza kufanya ziara yake ya kwanza kabisa ya kwenda Rwanda, state visit ya kwanza. Na hii ilikuwa ni maksudi kabisa kwenda kuhakikishia wenzetu Rwanda, ambayo ndio mdau mkubwa vile vile wa bandari yetu, kwamba sasa kuna maboresho na kwamba bandari ni salama na kwamba wanaweza sasa wakaendelea na kufanya biashara. Na kweli hilo lilipokelewa vizuri sana. Na of course kama unajua Rwanda karibu asilimia zaidi ya 65, 70 za bidhaa zake zinapitia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni mafanikio makubwa sana. Lakini aliweza vile vile kufungua kituo cha huduma ya pamoja kati ya Rwanda na Tanzania, OSBP, One Stop Border Post, Rusumo kule. Hii ni kwa ajili ya kufacilitate movement of goods and services kati ya nchi zetu mbili. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana. Lakini pamoja na hayo, mnakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alipofanya ziara ile alikuwa na malengo mengine ya kujua, kama mnavyojua Rwanda Air inafanya kazi vizuri sana. Nadhani of course alipata fursa ya kupata briefing nzuri tu, na baada ya kurudi tu walikuja wataalamu kutoka Rwanda Air na wakampa maelezo mazuri ni namna gani Rwanda Air inafanya kazi. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais akachukua uamuzi wa kununua ndege ambazo kama mnavyoona zimeshafika. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana. Lakini mafanikio mengine ni ya kuboresha Central Corridor. Central Corridor hiyo unaijua, especially reli ya kati ambayo ni muhimu sana, ndio inasave nchi za DRC, kwa mfano sehemu za Kivu ya Kaskazini Goma, pamoja vile vile na Kivu ya Kusini sehemu za Bukavu na Uvira, na vile vile nchi ya Burundi na Rwanda na hata Uganda vile vile. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameboresha, ameamua of course kama mnavyojua kutenga karibu trilioni 1 ya kuanza ujenzi wa reli hiyo ambayo ni muhimu sana. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini lingine ambalo ni vizuri vile kulieleza ni hili bomba la mafuta la kutoka Hoima Uganda kuja Tanga. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Na hilo ni kutokana na juhudi zake za Mheshimiwa Rais anazozifanya katika kusukuma mambo, na ndio maana wenzetu wakasema sasa, maana kulikuwa kuna competition hapa, ilikuwa either lipite Kenya au lipite hapa, lakini kutokana na namna yake ya utekelezaji Uganda yenyewe ikasema nadhani ni vizuri bomba hili likapita likaja Tanzania, ambalo of course litatoa ajira kwa Watanzania wengi sana. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana. Lakini mengine ni mahusiano na nchi zetu hizi za jirani. Mahusiano yamekuwa makubwa. Mnakumbuka kabisa kwamba sasa ziara ya mwisho ya Mheshimiwa Rais Joseph Kabila wa DRC, ambayo kwa kweli ilikuwa ni ziara ya mafanikio makubwa sana. Kwanza unakumbuka kabisa kwamba kulikuwa hivi karibuni kuna wafanyabiashara kidogo wa kutoka Kongo walikuwa na wasiwasi kutokana na hali ya bandari, lakini kutokana na maboresho yaliyofanyika pale baada ya ziara hiyo, na Mheshimiwa Kabila alihakikisha, alisema kabisa kwamba wafanyabiashara wa Kongo sasa watarudi, kwa hiyo bandari yetu itaendelea kutumika, wataendelea kuitumia. Lakini vile vile kikubwa ni kwamba serikali ya Kongo imesema kwamba wanategemea kuzalisha karibu tani milioni 1.2 za kopa. Zote hizo zitapita bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo ni fanikio kubwa sana. Na mengine mengi tu of course, na ujirani mwema, mikutano ya ujirani mwema imefanyika, mkutano wa ujirani mwema kati ya Tanzania na Zambia mipakani pale kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa changamoto mbalimbali. Vile vile mkutano wa ujirani mwema kati ya sisi na Uganda ambao ulishafanyika na katika ngazi ya senior officials na kuweza kutoa ripoti, na hiyo yote ni katika kuboresha yaani kwamba mahusiano mazuri na watu wa nchi zetu mbili waweze kufanya biashara na kuishi kwa amani.
Katika kipindi hiki wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuelewa na kuamini katika moto ya serikali ya awamu ya tano ya hapa kazi tu, walikubaliana kwa pamoja kumuomba Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuendelea kwa kipindi cha pili cha wenyekiti. Kwa kawaida wenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki huwa unafanyika kwa mzunguko kwa mwaka mmoja mmoja. Sasa wakuu wa nchi wanachama wa jumuiya walimuomba Mheshimiwa Rais aendelee kwa kipindi cha pili ili kuweza kusaidia kuleta mabadiliko ambayo yamo katika jumuiya. Ifahamike kipindi hiki jumuiya inafanya mabadiliko ya mfumo wa kitaasisi na pia inajielekeza zaidi katika kupunguza gharama zisizo za lazima za kuendesha jumuiya. Kwa muktadha huo, katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais akiwa mwenyekiti amefanikiwa kuweka alama. Alama ya kwanza ni kukamilisha majadiliano ya kuiwezesha Jamhuri ya Sudan Kusini kujiunga na jumuiya, na viongozi wenzake wakuu wa nchi wanachama walimuomba kwa imani kubwa kwamba yeye ndio asaini mkataba baina ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi ya Sudan Kusini. Takumbuka mkataba huo ulisainiwa mwezi April mwaka huu hapa Dar es Salaam, na tayari Jamhuri ya Sudan Kusini imekamilisha taratibu zote za kujiunga na jumuiya na sasa ni mwanachama kamili. Kwa hiyo alama kubwa hapo ni kwamba katika kipindi cha wenyekiti wake jumuiya imetanuka kutoka nchi 5 kwenda nchi 6. Swala la pili kubwa ni jumuiya katika kipindi cha wenyekiti wake imefikia makubaliano ya kuwa na eneo moja la elimu ya juu, Common Higher Education Area. Mfumo huu ni mzuri kwa sababu utawezesha shahada ya kwanza, ya pili na hata ile ya tatu ya udaktari katika ambao umesoma katika jumuiya kuweza kutambulika popote katika jumuiya. Kwa hivyo itakuwa ni tofauti na zamani. Lakini kubwa zaidi sasa itawezesha wanafunzi kuweza kuhama chuo katika nchi moja kwenda nchi ya pili, kwa sababu viwango vya elimu vyote vimewekwa katika level moja kwa vigezo vimoja, yani standards moja ya kuweza kupata udahili katika hivi vyuo, na mfumo wa ufundishaji pia sifa zinawiana. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukasoma University of Dar es Salaam ukaamua kwenda kumalizia labda University of Kigali, ukaondoka na vyeti vyako ukakubaliwa, jambo ambalo wakati wa nyuma ilikuwa gumu kidogo. Kwa upande wa biashara tumeshuhudia mafanikio makubwa sana.
Katika utekelezaji wa himaya moja ya forodha. Mfumo huu ni mzuri kwa sababu umepunguza uwezekano wa kukwepa kodi. Zamani mtu alikuwa anaweza kuagiza vitu akasema anapeleka Rwanda, akaishia kuviuza katika soko la ndani, lakini kwa mfumo huu haiwezekani kwa sababu tathmini itafanyika bandari ya Dar es Salaam, Rwanda watahakikisha kwamba wamekusanya kodi ya mzigo huu, ndipo unaruhusiwa kuendelea na mzigo wako. Hii pia imepunguza usumbufu na urasimu katika biashara. Na sasa hivi tayari nchi ya Kongo imeomba na yenyewe kuingia katika mfumo wa himaya moja, hasa kwa upande wa Tanzania katika utekelezaji wake. Kwa upande wa miundombinu tumeshuhudia vituo vya pamoja mipakani, One Stop Border Post, vimeanza kufanya kazi vituo viwili, kile cha Rusumo ambacho kinaitwa Rusumo Tanzania na Rusumo upande wa Rwanda, na kile cha Holili Taveta. Vyote vimezinduliwa wakati huu na vinafanya kazi. Hii imesaidia sana kupunguza muda wa kukaa mipakani kwa sababu mizigo inakaguliwa katika upande mmoja tu. Kwa mfano, mizigo inayoingia upande wa Tanzania itakaguliwa labda upande wa Tanzania kutoka Kenya itakaguliwa upande wa Taveta Kenya. Ikija Tanzania haihitaji kurudia kukagua, wote wanakuwa wanakagua upande mmoja. Na hali kadhalika mizigo inayoenda Kenya inaweza ikakaguliwa kwa upande wa Holili Tanzania. Kwa hiyo inaokoa muda ule ambao zamani watu walikuwa wanakaa hata wiki moja mpakani kwa ajili ya kusubiri ukaguzi. Sasa hivi hilo limekwisha na linafanyika mara moja tu, na hivyo kupunguza muda wa biashara kutembea. Mizigo ya biashara badala ya kutumia labda siku 7 mpaka 14, sasa inatumia muda mfupi zaidi. Lakini pia kipindi hiki tumeshuhudia wakuu wa nchi wanachama wamefanikiwa sasa baada ya taratibu zote kukamilika katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5, wameweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Taveta Holili mpaka Arusha. Hii barabara ni nzuri sana na ni kubwa kwa sababu pia itakuwa na ring road. Sasa magari ya mizigo yatakuwa yanapita njia hiyo, yatakuwa hayahitajiki kupita Arusha mjini. Yatakuwa yakifika eneo la Usa River yanapita nje ya mji, labda kama yanakwenda Singida au yanaenda mpaka Rwanda na Burundi, yatakuwa hayaingii mjini na hivyo kupunguza foleni. Pia ile barabara imetanuliwa sana, itakuwa na uwezo wa kupitisha magari matatu kwenda na magari matatu kurudi. Hii ni nzuri na ya kisasa. Hayo yote yamekamilika. Na kwa kutambua kwamba amani na usalama ndio nguzo kuu ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika nchi wanachama, kulikuwa na mgogoro kwa ndugu zetu wa Burundi katika kipindi hiki cha uwenyekiti wetu chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia Mheshimiwa Mkapa akiteuliwa na wakuu wa nchi wanachama kuwa mwezeshaji wa mgogoro wa kisiasa, usuluhishi wa mgogoro wa kisiasa nchini Burundi. Tunasema mwezeshaji, sio msuluhishi. Msuluhishi bado anabakia kuwa Mheshimiwa Rais Museveni. Yeye ni mwezeshaji na tayari ameshafanya vikao vingi chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ameweza kutembelea nchi mbalimbali, kukutana na watu mbalimbali, na majadiliano haya sasa yanaendelea vizuri na tunategemea kwamba yatakamilika mapema kuliko ilivyotarajiwa.
Kwa kipindi cha mwaka mmoja cha Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, mtakumbuka kwamba mwezi wa 8 mwaka huu tarehe 30 mpaka tarehe 31 ulifanyika mkutano wa 36 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika. Mkutano huu ulifanyika Swaziland na mfalme wa Swaziland ndiye alikuwa mwenyekiti. Wakati wa mkutano huu, Tanzania iliteuliwa kuwa mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli aliteuliwa kuongoza asasi hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Agosti 2016 mpaka Agosti 2017. Kama jina linavyojieleza, ni asasi inayosimamia masuala ya ulinzi na usalama. Kazi yake kubwa ni kusimamia, kuendesha na kuona kwamba ukanda wa SADC wote unakuwa katika amani, ya amani inatawala. Kwa hivyo ndio kazi kubwa ambayo amekabidhiwa Mheshimiwa Rais wetu. Na kwa kipindi ambacho amekuwa mwenyekiti, Imefanyika mikutano miwili ya niseme ambayo ilikuwa inaelekeza nguvu zake zote katika kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa salama. Januari ulifanyika mkutano ambao ulihusisha nchi sita za SADC zile ambazo zinaunda ile double troika kwa maana ya South Africa, Botswana pamoja na Tanzania, Mozambique, alafu pia alikuwepo na Swaziland ambaye ndiye alikuwa incoming chair kwa wakati huo. Lengo kubwa la ule mkutano ilikuwa ni kuangalia kuisaidia Lesotho zaidi ambayo imekuwa kwenye machafuko ya kisiasa kwa muda sasa tangu 2014. Sisi tukiwa kama deputy chair tulishiriki kwenye ule mkutano na tumeisaidia, ushiriki wetu umeisaidia Lesotho kuandaa roadmap kuelekea kwenye ile hali ya utulivu. Tarehe 28 Juni ulifanyika mkutano wa pili ambapo Tanzania tulishiriki. Kikubwa zaidi, baada ya kuchukua wenyekiti mwezi wa 8, Mheshimiwa Rais alichukua jukumu la kutuma mission maalum ya mawaziri, ile Ministerial Committee of the Organ, ile inayounda asasi ile organ ya mawaziri watatu ambao Tanzania ilikuwa ni mwenyekiti na Angola ni makamu mwenyekiti, Msumbiji ni mwenyekiti ambaye anatoka, yeye ndiye alikuwepo. Lengo kubwa la ile mission kule Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ilikuwa ni kuangalia namna ya kuisaidia Kongo kuvuka salama kuelekea uchaguzi mkuu. Uchaguzi ule ulikuwa ufanyike mwezi wa 11 mwaka huu, lakini hautaweza kufanyika kutokana na changamoto mbalimbali za ndani. Kwa hivyo ikaonekana kwamba kuna kama mvutano ambao tayari unajitokeza ambao unaweza ukaipeleka ile nchi kusiku. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais wetu aliona hilo na alituma ile mission ambayo iliongozwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dr. Augustine Mahiga, akisaidiana na Waziri wa Mambo ya Nje wa Angola na Waziri wa Mambo ya Nje wa Msumbiji ambaye aliwakilishwa. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni majirani zetu, ni wadau wetu wakubwa sana katika masuala ya biashara, ni wadau wetu wakubwa sana katika masuala ya uwekezaji. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais kuchukua hatua ile pamoja na kuhakikisha kwamba majirani zetu wanabaki salama, vile vile ni kuhakikisha kwamba ile miundombinu ambayo ya kiushirikiano. Naposema miundombinu namaanisha vitu vyote katika biashara, katika uwekezaji, iweze kuhakikisha kwamba inakuwa katika msingi sahihi wa kimaendeleo kati ya nchi hizi mbili. Ile ripoti yake itafanyiwa kazi, ikikamilika itawasilishwa kwa Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti, na ndio ambayo sasa ataitumia katika kuwapa taarifa marais wenzake wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika. Kwa hivyo niseme mafanikio makubwa ambayo yamejitokeza kwa kipindi cha hiki cha mwaka mmoja ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani ni katika eneo hili la amani na usalama. Naweza nikasema hivyo.
Mahusiano yetu kati ya Tanzania na nchi za Marekani na Ulaya yamezidi kuimarika na kushamiri. Nasema hivi kwa sababu ya vielelezo au vigezo mbalimbali ambavyo tunaweza tukavitumia kuonyesha kukua au kuimarika kwa mahusiano yetu. Hivi karibuni tu utakumbuka tulikuwa na ziara ya makamu wa rais wa Cuba. Mwanzoni mwa mwaka tulikuwa na ziara ya naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji. Tumekuwa pia na ziara za mawaziri wa mambo ya nje, mawaziri wa misaada, manaibu mawaziri, kamati za bunge, na hawa wote wamekuja wakiongozana na delegations ujumbe wa wafanyabiashara.
Kwa hicho ni kielelezo tosha cha kuonyesha kwamba nchi hizi zinavutiwa na mwenendo wetu. Lakini pia tumepokea mialiko mingi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kwenda kutembelea nchi hizi. Hii pia ni kielelezo cha kuonyesha jinsi gani mahusiano yetu yamezidi kuimarika. Kwa upande wa fursa au rather mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi hiki, labda nianze kwa sekta ya elimu. Mwaka huu tumefanikiwa kupata euro milioni 20 kutoka serikali ya Italy, na fedha hizi zitasaidia utoaji wa elimu, ujuzi. Pia fedha hizi zitatumika kwa ajili ya kuanzisha Center for Excellence, Center for Innovation. Zitasaidia pia kwa ajili ya kufundisha green technologies, kutupa ujuzi wa green technologies ambayo ndio teknolojia ya sasa na ya baadaye, lakini pia itatumika kwa ajili ya transfer of technology. Kwa hiyo hili ni jambo zuri. Vituo vinne vimechaguliwa kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo, kufaidika na fedha hizi ambayo pia itatumika kutengeneza program ya kufundishia. Chuo cha ufundi Mbeya, chuo cha ufundi Dar es Salaam, chuo cha ufundi cha Arusha na chuo cha ufundi Karume ni baadhi ya vyuo ambavyo vimechaguliwa kwa ajili hiyo. Lakini pia kuna nchi zingine marafiki na wadau wetu wa maendeleo ambao wametupa fursa pia za masomo katika sekta ambazo ni muhimu kwetu. Mfano, usimamizi na uendeshaji wa bandari. Tumepata fursa ya masomo kutoka serikali ya Ubelgiji. Kwa hiyo hii ni fursa nyingine nzuri kwetu sisi ili tuweze kuendesha bandari yetu kwa ufanisi zaidi. Tuweze kuhimili ushindani katika eneo hili. Pia kwa mfano katika sekta ya kilimo naweza nikasema pia kwamba tumekuwa na mafanikio mbalimbali. Mfano, serikali ya Uholanzi tumesaini nao mkataba, wametupa mbegu ya viazi aina 4. Hivi ni viazi ambavyo vinahimili magonjwa lakini pia yanatoa mazao mengi. Wawekezaji waliokuja pamoja na ujumbe wa serikali ya Uholanzi wameonyesha pia nia ya kutaka kuwekeza katika eneo la Sagot. Kwa hiyo pamoja na kwamba tutapata mbegu hizi na kuwapa wakulima wetu tukazalisha viazi aina nyingi, na hawa pia wakija wakiwekeza hapo viazi vitakuwa vingi sana. Lakini sasa wameonyesha interest kwamba kama viazi vitakuwa vingi aina hii bora zaidi, wameonyesha nia kutaka kujenga viwanda vya kuongeza thamani katika viazi hivi na pia tuweze hata kuuza katika masoko ya nje baada ya kutosheleza soko la ndani. Kwa mfano katika sekta ya mifugo pia tumepata ushirikiano au kuna ushirikiano mzuri baina ya nchi yetu na Brazil. Brazil wamejitolea kwamba watatusaidia kuboresha mifugo yetu, watatufundisha mbinu bora za ufugaji ng'ombe wetu aina ya zebu, ili tuweze kuwa na ng'ombe ambao ni bora zaidi, wenye kutoa nyama nyingi, kilo nyingi, na pia watoe maziwa mengi. Kwa hiyo hii pia itatoa fursa ya uwekezaji katika sekta hiyo. Kwa mfano sekta ya kuongeza thamani katika maziwa yatakayozalishwa na mifugo hii, na pia itatupa uwezo wa kuuza nyama nje ya nchi. Ukichukulia katika bara la Afrika, sisi ni nchi ya pili kwa kuwa na mifugo mingi, lakini ukiangalia mifugo hii inachangia vipi pato la taifa, ni asilimia ndogo sana. Kwa hii ni fursa moja muhimu ambayo nadhani tutaitumia ipasavyo, na kutakuwa na ujumbe wa wataalamu wetu ambao watakwenda Brazil mwakani kwenda kujifunza. Na tuna taasisi zingine na wadau wengine ambao wameshaonyesha nia kusaidia katika hii sekta. Labda pia nizungumzie miundombinu, sekta ya miundombinu. Hivi karibuni serikali ya Italy tumefanya nao mazungumzo na wameonyesha utayari wa kutupa mkopo wa gharama nafuu kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kuna baadhi ya barabara ambazo tumeomba tusaidie, ambayo pia itawasaidia wakulima na wakazi wa maeneo hayo ili waweze kufikisha mazao yao sokoni, lakini pia kurahisisha usafiri wao. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mafanikio. Pia labda nizungumzie hapo ile meli ya MV Liemba. Kama unavyojua hii ni meli ya zamani sana, ina zaidi ya miaka 103. Nadhani ndo meli Ya zamani ambayo bado inatoa huduma za usafiri. Hivi tunavyozungumza sasa hivi tupo katika hatua za mwisho za kukamilisha makubaliano kwa ajili ya serikali ya Ujerumani kutusaidia kuifanyia ukarabati. Lakini pia tunazungumza nao kwa ajili ya kukamilisha namna gani watatusaidia kwa ajili ya ujenzi wa ile barabara ya Serengeti Bypass. Kwa hiyo hizo nayo ni hatua nzuri ambayo tumefikia toka serikali hii ilivyoingia madarakani. Labda pia nizungumzie sekta ya viwanda. Katika sekta ya viwanda sasa hivi tunajaribu kuangalia namna gani tutaweza kusaidia sekta ya viwanda, aidha kujenga viwanda vipya ama kufufua vile vilivyopo. Katika kufufua vile vilivyopo, tunaongea na baadhi ya wawekezaji kwa ajili ya kuja kuwekeza katika kiwanda kile cha matairi kilichoko Arusha. Tunategemea mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu tutapata mwelekeo mzuri ya wawekezaji hao watakuwa na utayari wa kuja kuwekeza na lini wataweza kuja. Kwa hiyo tutajadiliana tuone namna gani tutashirikiana katika njia hiyo. Wajerumani kwa upande mwingine kwa kushirikiana na wa Denmark pamoja na wa Pakistan wameamua pia kujenga kiwanda cha mbolea, kiwanda kikubwa tu cha mbolea ambacho kitajengwa Lindi. Thamani yake ni karibia dola bilioni 2. Kwa hiyo na chenyewe kipo katika mazungumzo yanakaribia kuhitimishwa, yamebaki masuala machache tu ili tuweze kusaini mkataba huo na pia ujenzi wa kiwanda hicho uweze kuanza. Kwa hiyo hii itatusaidia kupata mbolea yetu wenyewe kuzalisha kwa kutumia gesi yetu, na pia itatupa fursa ya kuuza mbolea hii katika nchi zingine. Lakini wakulima wetu pia watapata mbolea ambayo itawasaidia. Ukiangalia pia matumizi yetu ya mbolea, tunatumia mbolea kidogo sana. Na ndio maana hata labda inaweza ikawa ni moja ya sababu kwa nini mavuno yetu katika baadhi ya mikoa sio makubwa kiasi hicho. Kwa tutakapotumia mbolea na ukulima wa kisasa tutafanikiwa, na pia itasaidia katika hii azma ya serikali ya awamu ya 5 ya ujenzi wa viwanda, kwa sababu viwanda viko vya aina nyingi, lakini ili viwanda viweze kushamiri ni lazima uwe na sekta ya kilimo ambayo iko imara, ili sekta ya viwanda iweze kuongeza thamani katika mazao hayo. Kwa ajili hiyo hiyo nizungumzie pia utoaji wa ujuzi. Tunazungumza na nchi rafiki kama Switzerland, Ujerumani, na wao pia wanatusaidia na tumekubaliana watatusaidia katika kutoa ujuzi, vocational training kwa ajili ya vijana wetu ili waweze kuajiriwa katika hivi viwanda vipya, lakini pia waweze kujiajiri. Kwa haya ni baadhi ya mafanikio ambayo tumeyaona katika kipindi hiki kifupi cha mwaka mmoja toka serikali hii imeingia madarakani.
Serikali ya awamu ya tano tangu iingie madarakani imeendeleza jitihada za kuwatambua na kuwashirikisha Watanzania waishio ughaibuni ambao ni diaspora kama wadau muhimu wa maendeleo. Jitihada hizo kupitia wizara na taasisi za serikali pamoja na sekta binafsi zimekuwa zikilenga hasa katika kuwahamasisha diaspora kuja nyumbani, kuwekeza na kuchangamkia fursa mbalimbali zikiwemo za biashara, ujuzi na uwekezaji. Kupitia idara ya diaspora, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tumefanikiwa katika kipindi hiki cha mwaka huu kuweza kuandaa makongamano mawili kwa kushirikiana na sekta binafsi, wadau muhimu wa maendeleo ambao ndio wafadhili wakuu wa haya makongamano. Kongamano moja lilifanyika nje ya nchi ambalo liliandaliwa na jumuiya za Watanzania pamoja na ushirikiano wa wizara kupitia idara ya diaspora pamoja na wadau wengine muhimu wa maendeleo, lakini pia hilo lilifanyika mwezi wa 4 mwaka huu. Kongamano la pili lilifanyika majuzi Zanzibar Kongamano hilo pia lilishirikisha wadau pamoja na Watanzania wanaoishi ughaibuni, lakini pia lilishirikisha serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini ufadhili wa makongamano yote haya yalifadhiliwa na wadhamini wetu ambao ni wadau muhimu katika masuala ya diaspora. Moja ya mafanikio yaliyojitokeza katika makongamano haya ni ule mwamko ambao diaspora wameupata kutokana na yale yote yaliyoongelewa na yale yote yaliyowasilishwa katika makongamano hayo. Walipata mwamko mkubwa wa kuwekeza na wengi wamejitokeza hasa katika kuwekeza katika sekta za afya pamoja na sekta za uwekezaji katika sekta za makazi ya nyumba. Kwa hiyo kumekuwa na mwamko mkubwa kwa upande wa diaspora, na diaspora wameweza kuthamini, kuappreciate kwamba serikali yao inawathamini na inawatambua kwamba na wao pia wana mchango wa kuleta maendeleo katika nchi yao, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma ambapo pengine diaspora alikuwa akionekana tu kwamba ni Mtanzania ambaye amekwenda nje kutafuta maisha, labda amezamia. Lakini kwa sasa hivi serikali inajaribu kwa kiasi kikubwa sana kuwaonyesha diaspora kwamba na wao ni wadau muhimu katika kuleta maendeleo ya nchi yao, na hivyo hata wanapokuwa huko nje wanatakiwa bado ule uzalendo wawe nao kwamba nyumbani ni nyumbani. Na tunafahamu kwa kiasi kikubwa nchi mbalimbali ambazo zimekuwa na mafanikio makubwa kwenye upande wa diaspora, nchi kama Ethiopia, nchi kama Philippines, nchi kama Bangladesh na nchi nyingine, Kenya, Rwanda, wamepata mafanikio makubwa sana kwa kuwashirikisha diaspora katika ujenzi wa taifa. Na serikali yetu pia imeliona hilo, na kwa mtizamo huo inajaribu sana kufanya jitihada ya ziada kuwashirikisha Watanzania, na Watanzania nao pia wameliona hilo na wamekuwa wakilipokea vizuri. Kwa hadi hivi sasa tumeweza kupata response kubwa kutoka kwa diaspora. Kama nilivyosema hapo awali, uwekezaji hasa upande wa sekta ya makazi umekuwa mkubwa. Vile vile uwekezaji katika sekta ya afya nao unashamiri. Tuna diaspora mmoja ambaye ana hospitali yake hapa Dar es Salaam ambayo ni inahusika zaidi na masuala ya magonjwa ya figo ambayo wanafanya wanaita dialysis, kidney dialysis kwa kitaalamu. Pia diaspora huyo anatarajia yuko kwenye hatua za kufungua hospitali nyingine mjini Mwanza. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani tukiwapa hizo fursa na wao jinsi wanavyozipokea na kuona kwamba wanathaminiwa na serikali yao. Vile vile katika kipindi hiki tumeweza kufanikiwa kwa kushirikiana na shirika la uhamaji la kimataifa IOM. Idara tumeweza kufanikiwa kuwa na mradi wa pamoja ambao unaitwa Migration Evidence Based for the Development of Tanzania. Mradi huu una sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuandaa taarifa ambayo inaonyesha hali halisi ya uhamaji nchini. Taarifa hiyo itasaidia katika kuweka mikakati thabiti ya kisera. Lakini pia sehemu ya pili ni uanzishwaji wa tovuti ya diaspora ambayo inaitwa Diaspora Web Portal, ambayo itatusaidia katika kuwafikia Watanzania kirahisi huko waliko na kuweza kuinteract nao kiurahisi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tumeweza kufikia katika hatua hiyo, lakini pia kwa kipindi hiki tuko kwenye maandalizi ya sera ya diaspora ambayo sera hiyo itatoa dira na mikakati ya kisheria ya namna gani ya kutoa huduma kwa diaspora na namna gani diaspora wanaweza wakasaidia kwa kiasi kikubwa katika kuleta maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kwa ujumla mafanikio yapo, tumeyapata, na Kwa upande wa remittance ambazo zinatumwa na diaspora, kwa hivi sasa hatujaweza kupata ule mfumo sahihi wa kujua moja kwa moja diaspora zile pesa wanapotuma moja kwa moja kuzifahamu kwamba hizi, yani ile chano ya kuleta moja kwa moja hizi pesa zinatoka kwa diaspora. Mfumo huo tunajaribu sana kufanya kazi kwa karibu na BOT ili kuweza kuona kwa namna gani tunaweza tukapata kama ambavyo nchi nyingine ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa wanatumia.
Bila shaka haya yote uliyosikia ni kielezo tosha kuwa sera za Tanzania katika nyanja za diplomasia za kimataifa ni muhimili madhubuti wa maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa ndani na nje ya mipaka yake, jambo ambalo litaendelea kuiweka Tanzania katika kilele cha jukwaa la diplomasia za kimataifa duniani. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Jafari Haniu.